Wananchi, ukimwi uligundulika kwa mara ya kwanza hapa mkoani Morogoro mwaka 1988 na kwa sasa ni miaka 35 tangu mgonjwa wa kwanza kupatikana hospitali ya wilaya ya Kilosa. Hadi sasa jumla ya watu 71,980 wanaishi na VVU mkoani Morogoro. Sasa katika tafiti iliyofanyika mwaka 2007 2008 kiwango cha maambukizi kilikuwa 5%. Na tafiti iliyofanyika mwaka 2016 na 17 kiwango cha maambukizi kiliongezeka na kufikia 4.2%. Ya hapo katikati palikuwa na maambukizi, kulikuwa na utafiti uliofanyika 2012 ambapo maambukizi yalishuka kidogo, lakini yakarudi kupanda kwenda 4.2% 16 17. 95 ya kwanza, wananchi wanaotambua hali zao za maambukizi ya VVU baada ya kupimwa ni 98.8%. Naomba tujipigie makofi mengi sana. 95 ya pili, wanaotumia dawa kati ya watu waliogundulika baada ya kupimwa, wale waliogundulika wanaotumia dawa kati ya VVU, kati ya hao ni 95%. Naomba tujipigie makofi tena. 95 ya tatu, hii inaonyesha kuwa kati ya watu wanaoishi na VVU ambao wanatumia za ARV wamefubaza VVU, wameudidimiza, wamefikia 95.8%. Ndugu zangu, ndugu wananchi, natoa pongezi kubwa kwenu nyote kutokana na kuongezeka sana kwa mwitiko wa upimaji wa hiari. Kumekuwa na ongezeko la watu wanaopima VVU katika miaka yote hii, na niomba nitoe takwimu za miaka miwili. Katika mwaka 2021 watu waliopima kwenda mwaka 2022 wametoka watu 226,213 kwa mwaka huo 21 hadi watu 292,000. Naomba nisome hiyo figa vizuri, 226,213, na mwaka 2022 waliopimwa walikuwa watu 292,731. Na katika kuendelea na kutoa huduma za upimaji kwa mwaka 2023 kuanzia Januari hadi Septemba, jumla ya watu waliopima walikuwa watu 100,162. Jambo linaloonekana ni kwamba wanawake waliopima ni wanawake 61,655 na wanaume waliopima ni wanaume 38,497. Waliogundulika na VVU ni watu 1,884, sawa na 2% ya hao 100,000 waliopima, 2% kasoro kidogo. Naomba niseme jambo moja, bado tuna shida ya wanaume kupima kwa hiari, na katika maelezo na kauli mbiu ya mwaka huu ya Let Communities Lead, tuache jamii zituongoze. Moja katika malengo ya mwaka huu ni kuhakikisha wanaume tunafikishiana ujumbe wa umuhimu wa kupima. Matarajio yangu ni kwamba kwa wiki hii sisi wanaume tutajitokeza kwa wingi kupima ili tuitikie jitihada kubwa hii ya serikali na wadau katika kueneza elimu hii ya mahitaji ya wanaume kuendelea kupima.
Naitwa Advela Mponda Chuma, natokea BRAC Maendeleo mkoa wa Morogoro. Tuko hapa kwenye maonyesho tukiwa tunashiriki kwenye Maadhimisho ya wiki ya ukimwi duniani. Sisi kama BRAC Maendeleo tuna miradi mbalimbali ya uwezeshaji kwenye masuala ya kijamii hasa wanawake na vijana. Na tukiwa ndani ya mkoa wa Morogoro tuna mradi wetu ambao kwa sasa hivi unafanya kazi ya uelimishaji kwenye masuala mbalimbali ya elimu ya jinsia, uzazi wa mpango na vile vile masuala mengine ya kiuchumi. Kwa hiyo tuko hapa tumeshiriki pamoja na serikali na taasisi nyingine kwa ajili ya kujumuika tukiwa kama wadau wa kijamii hasa kwenye hayo masuala ya ukimwi na uzuiaji wa ueneaji wa masuala ya ukimwi. Kwa hiyo na sisi pia tukiwa kama wadau tuna banda letu kwa ajili ya kuelimisha watu mbalimbali wakiwemo wanawake na vijana. Tunashiriki kama BRAC Maendeleo pia.